Sasa muende nyumbani mkaonane na wale wazee, mfanye dua ya kuombea wazazi, halafu mfike hapa ili tujue namna ya kuirudisha hiyo iliyopotea.
Sawa.
Sasa nafikiria dua leo tumeimaliza, ila mwende mkaombe dua wazazi.
Ndio. Sawa sawa.
Hapa siku ya kurudi ni siku ya Alhamisi ijayo.
Ndio.
Ndio siku nzuri ambayo ni siku imetulia kabisa. Mje tufanye sasa kazi ya namna ya kuitafuta hii pikipiki.
Sawa sawa.
Umeelewana vizuri?
Sawa.
Msione Alhamisi ni mbali, ni siku nzuri ambayo huenda tukafanya jambo Mwenyezi Mungu akalipokea na likawa lenye heri na baraka zake.
Niambie.
Siku nzima.
Safi, maana sio kwa kupendeza huko, kama umetiwa nazi.
Yaani wewe makusudi wewe.
Unajua, ngoja nikwambie, kila siku nakuonaga unawaya waya, umeenda umerudi. Kamoyo kangu sasa kana kwenda kanarudi, kana kwenda. Kwa hiyo leo nimeona hata wacha nijitoe muwanga, mama njoo tukae chini tuyapange. Umekiona kijumba changu hiki? Hakuna wa kufagia, kukosha vyombo wala kupiga deki. Wote sisi, pengine wewe unaweza ukawa mmoja wapo, itakuwa jambo la maana sana.
Kaka vipi?
Unaye kwa kuharibu jambo.
Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kaka vipi?
Baridi, mnafahamiana ni?
Ah, namjua.
Eh?
Namjua.
Unamfahamu?
Ah.
Mimi namjua huyo.
Wewe yeye kakukana. Wewe unamjua yeye akufahamu maana yake nini?
Hamna kwa mwezi simjui. Sema kaka, hebu njoo tuongee.
Ongee nini mdogo wangu na wewe kwa kuja kutia pilau na nini unatia nakshi nakshi za pilipili, matokeo yake linakuwa linaboa.
Ah, unajua ndugu yangu. Sema fresh, sio kesi.
Sasa
Sasa bwana ile.
sikiliza basi, ngoja kwa. Sasa sikiliza.
Da.
Sasa tukaongea baadaye, mimi si hapa.
Yaani kila siku unafanya tu kazi ya kuniita afu uniambie chochote, na kazi ya kuongea ongea tu. Kila siku nikija hapa unaniita afu unaondoka zako.
Ah. Kwa hayo tena. Hivi yale yote nakuwaga ninazungumza yanakuwa hola?
Leo ananichanganya. Nakuona wewe labda bwana umebwege. Ngoja nielekee zako.
Ah, au usinifanyie hivyo bwana nawe bwana.
Kaa ongea na ndugu yako.
Sasa naye kitumbua ameshakitia mchanga rafiki yangu
Kaka wewe.
yule.
Kaka na majanga mdogo wako hatari.
Majanga gani?
Ndio bwana, ile pikipiki ya yule mama imeibiwa.
Labda pengine sijakusikia vizuri. Kwamba
Ile pikipiki imeibiwa kaka. Wamenikaba kwa Nyanza kula wamenitolea mapanga ya.
rafiki yangu afu unakuja kirahisi rahisi tu hivi tu amenikaba kweli?
Ah. Sasa kaka rafiki yangu wewe acha rafiki yangu. Yaani wewe acha.
Hivi naona kuwa bwegenazi kiasi gani mshikaji wangu?
Ah.
Hivi kweli unashindwa hata kupigana, yani hata kidogo tu kupambania hali yako?
Kaka wewe unasema hivyo kwa sababu upo huku. Langekukuta wewe ungejua. Kaka mimi nimetolewa mapanga na ingekosa kukimbia. Haki ya Mungu ungeletewa maiti blaza. Wallahi nakwambia ungeletewa maiti.
Sasa tunaenda kuongea nini? Mimi nakuja kuongea kitu gani hapa?
Hapa hata sielewi. Sasa hata tunafanyaje kaka?
Sasa sikiliza, sikiliza. Usipani. Ajali ajali tu ndugu yangu, sawa vizuri. Ajali ajali. Hapa mchongo cha kufanya. Nenda kwa yule mama. Ushanifahamu? We mwambie ukweli kuhusiana na hii issue, atakuelewa. Sawa vizuri.
Kaka, mimi navyoona hapa mbele yangu. Tuondoke wote. Peke yangu mama hatonielewa.
Wewe nenda. Kwani ulitaka wewe ulitaka ufe au ilikuwaje? Imeshatokea la kutokea, wewe nenda kajieleze. Afu mimi nitajua mwenyewe la kufanya.
Hapa panauma hatari.
Lakini mchongo ni huu hapa, mwambie hujafika huko.
Ah, nimwambie sia.
Moja kwa moja ulipitiliza kule.
Ah, poa. Sawa kaka, mimi ngoja nijaribu.
Unaniamini uniamini?
Nakuamini.
Nenda.
Kuwa makini kaka. Ukiona mpaka saa 2 sijarudi, ujue kaniweka ndani nipate. Yaani mpaka saa 2 sijarudi, ujue kashanitia ndani.
We nenda bwana, uoga wako nini bwana? Uoga wako ndo umaskini wako.
Poa kaka bwana.
We jitahidi, ndo ukubwa huo.
Poa kaka, mimi ngoja nikamsikilize bwana.
Wewe ukamsikilize ukamuelezee nini, ukamsikilize bwana.
Sasa hivi.
Nzuri, karibu.
Asante. Kwema.
Kwema. Mbona asubuhi asubuhi?
Ah, mkubwa nilikuwa na tatizo.
Tatizo gani?
Tungekaa kidogo tuongee.
Hebu kaa tuongee. Tatizo gani mama?
Bi mkubwa. Pikipiki yako imeibiwa.
Pikipiki yangu imeibiwa.
Ndio bi mkubwa.
Pikipiki yangu mimi imeibiwa.
Ile pikipiki ile imeibiwa. Imeibiwa leo asubuhi, nimeibiwa nayo.
Omari, umeibiwa pikipiki, huna jeraha, huna mkwaruzo wowote. Unaniambia wewe umeibiwa pikipiki?
Walinitolea mapanga hivyo nimekimbia, ndio maana nimekuwa hivi unavyoona.
Omari, unataka kuniletea ukamanyola hapa? Wewe unajua kabisa kwamba ile pikipiki ndio maisha yangu. Mimi nitaishije hapa? Eh? Omari, usinitanie. Nataka pikipiki yangu. Mdhamini wako umemwambia?
Hapana, bado sijamwambia.
Unategemea nini? Naomba twende. Twende kwa mdhamini wako. Twende kwa mdhamini wako ukamweleza habari hizi, nataka pikipiki yangu. Inuka bwana. Yaani kirahisi rahisi nimeibiwa pikipiki. Unafikiri ni chombo cha mchezo? Mimi nimekipata bure.
Huyo kuku naye vipi?
Hodi.
Karibu mama. Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Mimi sikai bwana.
Karibu pumzike basi.
Sikai. Mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Mdogo wako akakwambia kilichotokea?
Hamna.
Hajakwambia?
Hajaniambia lolote.
Huyu bwana kaibiwa pikipiki. Sasa mimi nimemtoa kule kumleta hapa ili tujue mdhamini wake, unalijua hilo?
Sasa mama, mimi nilikuwa nakuomba. Kaa kwanza, alafu tuyazungumze vizuri haya mambo.
Nikae tena afu na mimi mkija mkinikaba kama pikipiki yangu.
Mama, tuje mbona mimi nimeiba mimi ile? Mimi nimeibiwa tu.
Nachotaka nijue kuhusu pikipiki yangu.
Alafu na wewe hawa kuku vipi, mbona ukuwaweka sawa?
Nilimfungia kule huyo.
Yaani mimi nakuja kuongelea habari ya pikipiki, nyewe mnaongelea habari ya kuku. Maana yake ni
Hapana mama, samahani. Kwanza hebu ninakuomba, nakuomba.
Haya mambo ili tuyaweke sawa, basi angalau ukae japo tuzungumze vizuri mama yangu. Mbona hivyo jamani? Kwa uweredi, kwa kuelewana na kadhalika.
Aya, mimi nishakaa. Naomba mniambie.
Ndiyo mama, asante sana. Sawa, asante sana mama. Mama, kwanza nashukuru. Awali ya yote, kwanza naomba nikuombe samahani kwa juu ya hili lililotokea.
Sawa.
Kwa sababu mama, ajali kama hizi bwana, hakuna mtu ambaye anakusudia kwamba pale mimi nitakwenda kuvamiwa, au hakuna mtu aliyepanga kwamba leo hii nitakwenda kuvamiwa na kuibiwa kitu fulani. Ushanifahamu?
Sawa. Hivi kweli mtu anakuja kirahisi rahisi hivi? Hana mchubuko, hana mkwaruzo, eh? Anakwambia tu kwamba nimeibiwa. Eh?
Bi mkubwa.
Analetea ujanja wa popo, ananing'iniza miguu juu huko, anajishushia shughuli zake mwenyewe. Alafu mimi nikae tu nikubali hapa. Nataka hela yangu.
Bi mkubwa. Yaani mimi unavyoona, ingekuwa sio kukimbia, wale mimi wangeniua. Wamekuja na mapanga. Yaani ningekosa kukimbia mimi walikuwa wananiua wale.
Lakini mamangu, unajua mimi huyu kijana bwana, mimi nimemlea toka angali akiwa mdogo, akiwa kidogo dogo namna hii. Mimi nimemlea mpaka amefika kuwa mbaba namna hiyo.
Sawa.
Ushaelewa? Huyu hajawahi kugombana, hajawahi kupigana mahali kokote.
Sawa, kwani mimi nimekataa? Mimi nachotaka hela yangu tu ya pikipiki.
Sasa
2 milioni. Kwamba mnanilipaje?
milioni 2, ngoja mama nikwambie. Mimi nina shughuli vyangu. Sawa. Huko mtaani huko nitajishughulisha huko na kule na nini. Kutoka kule mimi nitarudi. Angalau basi kila mwisho wa mwezi nikupatie 40,000 au 50,000.
Pikipiki ya 2 milioni. Leo kanirejeshee shilingi 30,000 sijui 40. Unategemea katika deni la 2 milioni, hilo deni litaishaje? Miezi mingapi? Sitakuwa miaka. Nachotaka mimi hela yangu bwana. Naomba muongee kitu cha maana, mniambie mnanilipaje pikipiki yangu.
Bi mkubwa.
Sikia. Sikia. Hapa inabidi tufanye mpango kati yangu mimi na wewe.
Ndio.
Tunapita huku, tunapita kule. Kila mwisho wa mwezi unamletea laki.
100,000. Lakini kaka kumbuka mimi sina kazi sasa hivi hapa rafiki yangu. Sasa chombo.
Masuala ya kazi nini? Masuala ya kazi ni niachie mimi. Nishakwambia si niachie mimi. Ndio niachie mimi.
Poa kaka.
Sawa bwana, sikiliza.
Sawa kaka.
Unapita kushoto.
Ndio.
Hiyo ni mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi, sio kila siku.
Hapo sawa.
Mimi naendelea kumdhamini.
Sawa.
Mimi nafikiri tutafanya mpango wa kila mwisho wa mwezi nakuletea laki.
Moja. Hapo angalau tegemeo la hela yangu kulipwa yote lipo. Lakini hii ya kuniletea habari sijui ndo hiyo kwa kweli haipo. Haya.
Lakini sasa ombi langu jingine, basi tupunguzie punguzie mamangu. Mbili parefu mama.
Nimesema hivi, badala ya milioni hiyo 2, 1.5 milioni, mimi nitafanya 1,300,000 tu.
Angalau basi tuangalizie angalizie na pikipiki nyingine huko. Angalau tunarejesha rejesha kidogo kidogo, si haba.
Nani? Nani? Nishaumwa na nyoka. Bado tena niendelee kuguswa guswa na manyasi hata hiyo biashara ya pikipiki siifanyi mimi tena hapa. Nafanya biashara nyingine kwa elimu.
Lakini mama, si hata nani marafiki zako huko.
Mimi biashara ya pikipiki sitaki bwana. Sifanyi tena.
Bwana Abdalla, vipi shehe?
Sawa vipi?
Ah, kwema. Umetulia hapa nini?
Nipo tu hapa, akili yangu haiko sawa nini?
Kuona tatizo nini?
Bado na vitu na discuss kuhusu.
Vipi na issue ulifuatilia?
Unafiki. Nimefuatilia jambo mara tatu, hamna chochote nilichokiona kigeni.
Kwa bwana Abdalla mimi mnafiki au sio?
We mnafiki ndio.
Mimi ndugu yako mnafiki leo.
We mnafiki.
Na Mwenyezi Mungu anakuona.
Nimefuatilia mara kwanza, mara pili, mara tatu. Unaona fresh. Leo hii unakaa unaniambia kwamba mke wako nimemwona na mangi dukani unashikana shikana.
Kawaida.
Nini babu nyewe mnasema unaswali nini swaiba wangu?
Basi kaeli ndugu yangu, naomba usinichukie. Mimi naondoka, ila ipo siku utanikumbuka. Mimi naelekea muda wa msikitini, naelekea msikitini sasa.
Haina kukumbuka babu.
Sawa, ipo siku utanifuata shehe.
Fresh, wewe nenda msikitini.
Ah, basi hamna hilo, usinichukie.
Sawa.
Ah, mimi naenda shehe.
Wewe nenda tu.
Haya shehe. Weka hapo, shikilia hapo hapo.
Ni mnakaa kaa tu kutia tu unafiki mchukua kiza watu alafu sijui weje sasa.
Yameisha, wewe nyamaza na mimi naendelea na shughuli zangu.
Wewe nenda bana, wewe nenda. Uge mnakaa kaa tu kiboya boya tu, kuleta fitina tu wake za watu bwana mwachukue. Mambo gani? Sitaki.
Mwanangu, umeshindaje na wewe?
Safi za muda.
Alhamdulillah salama. Umeshinda salama?
Salama, nilikuwa nachambua dawa hapa, naingia ndani tu kidogo, naanza hodi, nasikia hodi kutoka mwenyewe mule. Namshangaa, nimepigwa na butwaa, siamini, nashindwa hata jinsi ya kuwapokea.
Hamna.
Huyu bwana ndo Abdalla huyu.
Hapa nyumbani ushaingia tena.
Huyu ndo mjukuu wetu. Wa kaka yetu mkubwa yule.
Babu huyu hapo, hebu kae chini tuongee vizuri kwanza.
Kweli. Sasa mimi nimeshangaa ni nani? Kwa hiyo kwani nikalie huku. Maana huyu nikinikalia huku ndo nitamuona vizuri. Haya, niambieni vizuri.
Masiara, wanapatikana wapi? Naongea na wewe, wanapatikana wapi? Unatakiwa utaje ulikuwa na kina nani?
Wewe.
Unafanya matukio alafu unakuwa muoga.
Oya, sema basi. Wenzio wako wapi?
Mtoto mrembo kama wewe unaingia ingia kwenye masuala ya wizi. Unawafahamu wenzio? Yes. Tunataka ututajie mmoja baada ya mwingine.
Sina ukweli wote hapa unaujua.
Tunahitaji ukweli.
Oya. Ona ananiletea ulewa, lete maji. Kuna sehemu nyingi sana za kukuzika. Na serikali haiwezi kujilaumu.
Tulia wewe. Tunahitaji ukweli wako.
Unasema sema.
Tulia wewe.
Wewe tulia huko.
Tulia wewe. Ongea. Tunataka uongee. Ulikuwa na kina nani? Unafanya kazi na kina nani?
Nitakwambia kwa kifupi tu.
Haya, tuambie. Tuambie.
Wanapatikana huko juu huko mabonda mpunga.
Maeneo gani?
Huko juu.
Haya, tueleze.
Unashirikiana na wakina nani?
Mimi nitaambia tu shingo yake inapatikana.
Wanapatikana wapi? Wanapatikana wapi?
Sema basi unachukua ujue.
Nasema
Wanapatikana wapi?
huko.
Wapi?
Kwenye mabonda mpunga sijui wapi huko.
Sio kweli. Tunataka utupe maelekezo kamili. Tueleze wanapopatikana.
Nasema basi. Sasa wote nikwambie basi sisemi.
Wanapatikana wapi?
Mnamletea ubaba mimi mwenyewe ndio yule yule bwana si.
Acha masiala, unajua wewe.
Hey! Naomba ongea.
Nasema
Haya, tueleze.
Mtibu. Mama Mtibu.
Mida gani wanapatikana Mtibu?
Muda wote wewe nenda nakuta.
Oya. Oya.
Hivi dada mzuri kama wewe ulianzaje kuingia kwenye kazi kama hizi hatari?
Maisha.
Maisha ndio yakufanya uingie kwenye kazi za hatari kama hizi? Mtoto mrembo kama wewe?
Hapa nitoke.
Utanipa ushirikiano?
Wewe unionee huruma. Nifungulie kwanza mengine unapata.
Mimi demu yuko hapo kwa muone kiza.
Atajua tu. Unazingua ujue udemi kwa. Unazingua ujue. Yaani wewe unifai kabisa yani.
Wewe mkoba huu hapo.
Unawajua?
Mshika. Ndio najua hapo. Hawa ndio ambao wameshirikiana hawa. Pikipiki ya mara kwanza iliibiwa ile.
Ile pikipiki ya mwanzo ile.
Ehe, huyu ndo alimkodisha na yule jamaa huyu hapo umeona mfupi kantia roba huyo. Babu cha kufanya mimi na mpelelezi wangu. Hawa tutatafuta kwa hali na mali hawa. Nitamkabidhi hizi picha hizi na majibu yatapatikana.
Unakumbuka jinsi alivyokuwa ameongea yule demu?
Nakumbuka.
Unapajua anapoishi?
Napaelewa. Si ile baya mtibu kama nini?
Baridi. Sasa sikiliza. Mimi nakuamini tena kwa mara nyingine. Ndugu yangu wewe. Akiumia tena mimi na wewe baba.
Sara vipi? Safi, mambo vipi?
Safi na salama, nipange.
Bana. Mimi nikupe kazi moja sio bangu.
Niambie.
Unaelewa eh? Nataka nikutumie picha wale jamaa wale ambao wale ni bora pikipiki wale. Picha zao mimi nimezipata hapa. Naomba uzifanyie kazi sana sio bangu yani. Yaani tena wiki hii nataka jibu nilipate. Fanya hivyo rafiki yangu nisaidie maana da bwana watu hawa. Hamna shida. Ngoja nikutumie hizi picha hizi. Mida hii. Fungua data. Nakutumia sasa hivi nakutumia ukae nazo. Alafu hiyo process uianze. Hapo wangu usiniangushe sio bangu. Hamna noma. Hamna noma. Poa.
Halo. Poa, vipi? Fresh, sema nini? Wale wakaka wale. Wale wakaka hadi ukanitumia picha zako, picha zao WhatsApp. Nimeona hapa Mtibu. Nimeona hapa Mtibu babu, fanya haraka uje. Fanya haraka wataondoka.